Sikia. Kwa hiyo kuna mashamba ya kuanzia ni Biharamulo, Sao Hill na Meru nafikiri. Zitaanzishwa bustani za kisasa ambazo zinatumia teknolojia ya juu zaidi, ambazo mfano Sao Hill itakuwa inazalisha miche kwa ajili ya mashamba yote ya nyanda za juu kusini. Kutakuwa kuna sababu mtu wa Kiwira kuwa na nasare wala mtu wa Kawetire. Kwa hiyo Sao Hill ikizalisha miche itakuwa ni mingi kwa gharama nafuu, lakini miche itakuwa inasambazwa kwa mashamba mengine. Likewise Meru atakuwa anasambaza miche kwa kanda ya kaskazini, Biharamulo kwa kanda ya ziwa, ili kupunguza gharama za uendeshaji wa hizi bustani. Kwa hiyo nimeona huo mchakato tayari umeanza.
Hapa ndo tuko bustanini, bustani ya tarafa ya kwanza ambayo ndo bustani kubwa kuliko zote katika shamba letu hili. Bustani yetu hii ina uwezo wa kuchukua miche milioni 6 na ina kubwa kama hekta 3 na point. Ukiangalia ni hadi kule, na spishi sana sana ambayo tunaipanda kwenye bustani yetu hii ni kama mnavyoona Pinus patula ndo dominant maana yake, na zingine ni mikaratusi iliyoboreshwa ipo kule chini, yani clones. Ninaye mtaalamu hapo wa bustani Bwana Kalinga.
Yote aliyoeleza, sasa tunataka tuonyeshe vitendo nini tunafanya. Sasa unapoingia hapa, unakuja na watu wako kufanya kazi hapa, miche hii ikiwa imeshafika tayari, unatakiwa uangalie mti ambao unakunjika. Ukiwa unakunjika vizuri namna hii, unakunja hivi, unakunjika, huo ni mti, hiyo ni mbegu, lazima uitumie, hiyo ni mbegu, sawa. Sasa katika kama ni mbegu, unafanya hivi kama hapa, si nimekata hapa. Sasa nakuja nakata hapa, sawa. Ukishakata hapa, nakuja nakata haka, sawa, nakuja nakata haka. Sasa hapa ukitaka upate mbegu, basi nakuja namkata huyu jamaa kidogo hapa, unamkata jamaa huyu kidogo hapa, unakuja unakata hapa hapa. Unaona hii? Unaona? Sasa wakati huo uhakikisha usishike muda mrefu. Kuna maji ambayo yana dawa unaweka mle ndani kwenye ndoo au kwenye dishi, unaweka pale, unakwenda unakatakata hivyo, tena unakuja hapo unaangalia.
Ya mafunzo kwa watumishi 14 kutoka shamba la miti la Ukaguru. Moja ilikuwa ni kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na uendeshaji wa mashamba, kwa maana kuanzia kwenye kitalu mpaka hatimaye kwenye kuvuna. Ni techniques zipi ambazo mnazitumia, kwa maana ya kwamba kwa mfano mambo ya pruning, ya thinning na vitu vingine ambavyo vinahusiana na tending nursery na tending activities za misitu na practice lessons learned, kwa sababu nyinyi mmeanza muda mrefu sana. Lessons learned kwa maana mafunzo yenyewe mmeyapataje, alafu baada ya kuyapata yale mkaja mkaenda kwenye sehemu ambayo ni nzuri. Kwa mfano kuna mambo tuliyozungumza, mambo ya town gear system, tumepata maelekezo yake, changamoto yake ni nini na kwa nini mmeamua kufanya jinsi ambavyo mnavyofanya hivyo. Lakini kwenye habari ya matukio ya moto tumekuta miaka ya nyuma matukio ya moto yalikuwa mengi sana. Kwa mlifanyaje mpaka mkaweza mkayapunguza, sasa hivi yamekuwa machache, mmetueleza. Kwa hiyo tumekuja kuchukua maarifa kutoka kwenu ili na sisi tukafanyia kazi kwetu ili kusudi tuongeze uzalishaji lakini katika ubora ambao unatakiwa.
Watumishi wenzangu kwa safari ya mafunzo hii. Pia ni wito pia kwa wengine kutumia fursa hizi za kujifunza, kwa sababu unavyojifunza unakuwa umeexpose brain yako kwenye sehemu nyingine tofauti na kuona ni namna gani unaweza uka improve kwenye site yako kuliko kaa sehemu moja ukajifungia na kuona ni sehemu mwafaka. Kwa unavyotoka hivi unapata idea nzuri, lakini pia hata sisi tunajifunza kutoka kwenu kwamba tuna share nyinyi mnafanyaje, na kwa ujumla tunapata uzoefu kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, ombeni muendelee kuwahimiza na wengine ambao hawajafika, na si lakini pia tunatembelea na sisi maeneo yenu.
Karibu sana.
Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawatakia safari njema.
Asante.